Kidogo.
Sawa sawa.
Siku hizi imetokea changamoto kubwa ya ugonjwa wa UTI na yani limetokea kama janga kwa wanawake na wanaume.
Ndio,
Ni sababu ni nini inazosababisha ugonjwa wa UTI kwa wanawake na kwa wanaume?
ndio,
Na pia tukishajua sababu, ningependa kujua kwa ajili gani unajirudia ugonjwa. Yaani nishakutana na changamoto kwa research yangu fupi, unakutana na mdada anakwambia nishawahi kuumwa UTI, nimeenda hospitali, nimetumia dawa, lakini bado ugonjwa umejirudia.
ndio.
Je, sababu ni kitu gani ambao ugonjwa wa UTI huwa unajirudia na chanzo cha ugonjwa wa UTI ni nini?
Sawa. Kwa hiyo chanzo kikuu cha maambukizi njia ya mkojo ni vimelea vya maradhi ambavyo vinakuwa ni aina tofauti tofauti nyingi. Kuna bakteria, kuna fangasi, alafu kuna virusi pia vinasababisha maambukizi ya njia ya mkojo, lakini kwa sana ni bakteria. Kwa hiyo sasa bakteria hawa ndo wanaosababisha UTI kwa watu wengi, na sehemu nyingi ambapo watu wanaenda kupima mkojo kwa ajili ya kuangalia maambukizi ya njia ya mkojo, wanaangalia sana sana bakteria na fungus. Na kusema kwamba ugonjwa umeongezeka sana ni kwamba hata elimu ya watu pia imeongezeka. Utandawazi umesaidia watu wengi kujifunza mambo mengi, na vituo vya kutolea huduma za afya vimeongezeka pia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kusikia kwamba fulani anaumwa UTI na sio kama zamani. Ina maana kwamba vituo vya afya vilikuwa vichache na watu pia walikuwa hawana uelewa sana wa magonjwa. Kwa hiyo mtu hata akiumwa alikuwa akiandikiwa dawa anarudi tu nyumbani anatumia, lakini hakuwa udadisi, hawakuwa na udadisi sana kusema kwamba naumwa nini, hichi kinasababishwa na nini, unaona. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vimebadilika, vimefanya kwamba UTI iwepo.